Muktasari wa shajara ndani ya Radio Jangwani.
Ni saa 12 majirani ya Afrika Mashariki. Karibu kwenye muktasari wa shajara. Langu jina John Bosco Nateleng. Idara ya usalama jimboni Marsabit imesema kuwa inaendeleza uchunguzi wa walanguzi wa dawa za kulevya. Akizungumza na Shajara ya Jangwani, kamishina wa kaunti ya Marsabit James Kamau amesema kuwa idara hiyo itahakikisha kuwa watu wanaoendeleza biashara hiyo haramu wanakamatwa na kuwajibishwa kwa mujibu wa sheria. Na huku shule zikifungwa kwa likizo ndefu ya muhula wa tatu, kamishina Kamau amewataka wazazi kuwajibika katika malezi ya wanao ili kuwakinga dhidi ya kujihusisha katika maovu mbalimbali ikiwemo utumizi wa dawa za kulevya. Tutawakamata wazee ambao wataendeleza ndoa za mapema katika eneo la Loiyangalani. Haya ni kwa mujibu wa naibu kamishina wa eneo la Loiyangalani Stanley Kimanga. Kimanga amesema kuwa ni jukumu la wazee kulinda haki ya mtoto msichana na kuwaepusha na mila potovu ambayo imepitwa na wakati. Akizungumza na idhaa hii kwa njia ya simu, Kimanga amesema kuwa wasichana waliopata mimba wakiwa shule ni sharti warejeshwe shuleni ili kupata haki yao ya elimu, akisema kuwa yeyote atakayepatikana amekiuka hili atakamatwa na kushtakiwa kulingana na sheria. Huku taifa likiwa limezama kwenye mjadala wa mgogoro wa uongozi kati ya Rais William Ruto na Rigathi Gachagua, wito wa amani na utulivu unazidi kutolewa na viongozi wa kidini. Askofu wa kanisa la Kianglikana kaunti ya Marsabit Daniel Wario Kampicha ameirai pande zote mbili zinazozozana kusitisha malumbano yao, kwani hali tete nchini inasababisha kujivuta kwa maendeleo na hata kuvuruga utulivu wa jamii mbalimbali nchini. Askofu wa kanisa la Kianglikana ACK kaunti hii ya Marsabit Daniel Wario Kampicha ameonya na kuwatahadharisha wanafunzi dhidi ya kujihusisha na udanganyifu kwenye mitihani ya kitaifa KCSE. Kampicha ameambia Shajara kuwa katika miaka ya nyuma wanafunzi wamekuwa wakijihusisha kwenye udanganyifu wa mitihani, suala analosema kuwa litaathiri maisha yao miaka ijayo. Baadhi ya viongozi wa kidini nchini wamekosoa visa vya utekaji nyara nchini wakisema vinaendelea kuongezeka. Wakiongozwa na kiongozi wa dini ya Kiislamu Famau Mohamed Famau na askofu wa kanisa Katoliki Dayosisi ya Malindi Wilbard Lago, ambao kauli zao zimejiri kufuatia utekaji nyara wa raia wa Uturuki, wamesema utekaji nyara utasababisha baadhi ya wanaozuru taifa hili kusitisha safari zao. Na waziri wa vyama vya ushirika Wycliffe Oparanya amerai vyama vya maziwa nchini kukumbatia ushirikiano ili kulinda wakulima dhidi ya ushindani usiofaa. Akihutubia baadhi ya viongozi wa vyama hivyo na wakulima kwenye kiwanda kipya cha maziwa ya KCC katika kaunti ya Meru, Oparanya alisema kuwa haja kuu ya wakulima ni soko na bei bora ya maziwa, huku akitaka kiwanda hicho kushirikiana na viwanda vingine vipya vilivyoko eneo hilo kwa lengo la kuongeza usambazaji na uzalishaji wa maziwa. Na wanachama wa kamati ya bunge la kitaifa kuhusu elimu wamehoji idara ya uhamiaji kuhusu kucheleweshwa kwa utoaji wa vitambulisho almaarufu Maisha Card kwa wanafunzi. Hatua hiyo wanasema imezuia wanafunzi wa vyuo vikuu kupata mikopo na ufadhili wa masomo. Katika mkutano ulioongozwa na mwenyekiti Julius Melly, katibu wa uhamiaji Julius Bitok alihakikishia wabunge hao kwamba kucheleweshwa kwa utoaji wa vitambulisho vya Maisha Card ina ama Maisha Namba unashughulikiwa. Ni muktasari msikilizaji, mengi ni hapo itimiapo saa 1 jioni wakati wa Shajara kamili. Langu jina John Bosco Nateleng.
Huu ni muktasari wa shajara ndani ya Radio Jangwani.